Tarehe 20 ya kila mwezi wa 4 dunia huwa inaadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya Kichina, yani Guoji Hanyu Jie. Na leo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia taasisi ya lugha na tamaduni za Kichina, yani Confucius Institute, maadhimisho hayo yanafanyika ndani ya ukumbi huu. Zinaendelea taratibu mbalimbali, maigizo, nyimbo, mashairi na vitu vingine vyote vinavyohusisha utamaduni wa Kichina vinafanyika humu ndani sasa hivi. Mimi naitwa Richard, nitakupa nafasi ya kuona kile kinachoendelea ndani, lakini tutazungumza pia na waratibu wote akiwemo mkurugenzi wa taasisi hii ya lugha na tamaduni za Kichina kuweza kusikia kwa urefu na undani nini hasa kinafanyika ndani ya Confucius Institute ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko na Dr. Onesmo Chawala, yeye ni mkurugenzi wa taasisi hii ya Kichina hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hapa kinafundishwa Kichina, lugha ya Kichina. Kuna wadau wengi sana pengine wangependa kushirikiana na nyinyi, wale wanaofahamu ambao mnafanya lugha ya Kichina hapa, lakini kuna wale ambao hawafahamu, wadau wa ndani na nje ya nchi. Pengine ni nafasi hii unawaambia nini?
Kwanza ni kweli kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma ndio chuo pekee Tanzania ambacho kinatoa digrii ya lugha ya Kichina, na kwa Afrika Mashariki Chuo Kikuu cha Dodoma ndio chuo kilichoanza kutoa digrii ya Kichina. Sasa hivi Chuo Kikuu cha Makerere nao wameanza kutoa digrii hii, lakini uzoefu wao wa kufanya ufundishaji wa lugha ya Kichina hawaifikii Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi, sio tu nchini lakini hata nje ya nchi. Ukichukulia sasa hivi kuna utandawazi. Kwa hiyo tunakaribisha watu kutoka nchi mbalimbali waweze kuja kujiunga na digrii ya lugha ya Kichina. Na sasa hivi unakuta hata nchi za Afrika Mashariki zimeshaongezeka, wameingia Kongo hapa juzi juzi, na hao ni majirani zetu. Kwa hiyo tunatumaini watu watakaopenda kuja kujifunza lugha ya Kichina watatoka hata Kongo siku zijazo. Kwa hiyo sisi tunapenda kutumia hii nafasi vizuri kwa kuwakaribisha watu wote wanaohitaji kujifunza lugha ya Kichina ndani na nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, hata kusini mwa bara letu hili la Afrika.
Pengine daktari ungewaaga kwa neno la Kichina ili waamini kwamba Kichina kipo na leo ni siku ya kimataifa ya Kichina, lugha ya Kichina.
Jen dao ni men he gao xing zai jen.
Dr. Rehema Kilonzo ni mgeni rasmi kwenye shughuli hii na tunazungumza naye hapa. Daktari, siku hii ya kimataifa ya lugha ya Kichina ina maana gani kwa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Siku ya kimataifa ya Kichina ina maana kubwa kwa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwanza inawapa wanafunzi wetu wanaosoma lugha ya Kichina nafasi ya kupractice, nafasi ya kuweka yale waliojifunza darasani kwa vitendo. Lakini pia inatupeleka Kichina kama lugha mojawapo ya kimataifa. Na mimi natoka kwenye idara ya internationalization, natoka kwenye idara inayoshughulika na mambo ya kimataifa. Kwa hiyo ni siku ambayo inatutoa kwenye sehemu moja na kutupeleka kwenye mataifa zaidi.
Unawaambia nini wanafunzi ambao wanasoma Kichina sasa hivi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini na wale ambao wangetamani kujifunza lugha ya Kichina kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma?
Pamoja na kusoma degree ya Kichina ambayo wanasoma, wataingia kwenye soko, lakini kwenye soko kuna watu wengi na wenyewe wanaotoka vyuo vingine ambao wana degree ya Kichina. Kwa hiyo swali ambalo ninawaachia wanafunzi, ninawaachia Watanzania leo ni kwamba zaidi ya degree ya Kichina, una nini cha zaidi ambacho kitamfanya mwanafunzi aliyesoma Kichina Chuo Kikuu cha Dodoma awe bora zaidi kuliko mwanafunzi aliyesoma Kichina chuo kikuu kingine cha hapa Tanzania ama hata cha nje ya Tanzania? Manake ninazungumzia soft skills. Kwa hiyo ninawaambia wanafunzi pamoja na kusoma Kichina, pamoja na kwamba watapata degree ya Kichina, waende mbele zaidi, kwa sababu skills ndio ambazo zinaangaliwa. Je, wana skills kuhusu labda international market, labda human resources, labda computer, labda lugha nyingine. Kwa hiyo pamoja na degree ya Kichina ambayo kila mtu anayo, anayesoma Kichina, anayesoma degree ya Kichina duniani, ninawa challenge Wajifunze na vitu vingine vidogo vidogo vingi, kwa sababu hivyo pamoja na ile degree ndio vitawapeleka mbele zaidi.